Niko na Mwamba ambaye ndio baba wa familia hii ambayo tumefika hapa na wanaishi na mbwa zao tatu, na mbwa zikipewa masharti zinafata hapo hapo. Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Hebu tuambie wewe unaitwa nani na historia ya maisha yenu hapa ikoje?
Mimi naitwa Hussein, jina lingine naitwa Msodoki. Tumesha miaka 4 na serikali inajua.
Wewe huyu ni mke wako?
Eh.
Mbona hana mguu? Ilikuwaje akapata tatizo la mguu? Alizaliwa hivyo au mguu ilikuwaje?
Tumekutana hivi hivi, alipata ajali tu nani Chato.
Wewe ni kabila gani?
Muha.
Unatokea wapi?
Kigoma.
Hebu tuambie historia ya maisha mnayoishi hapa wewe na mke wako, mshikaji wangu.
Yaani si huku tumeshaishi miaka mingi tu. Hiyo tunaomba mtusaidie tutoke huku.
Kuna kaneno umetia hapo eti serikali inajua. Inajua nini baba?
Kuna viongozi wanajua tunaishi huku ili eneo. Na wenyewe wanatujua kabisa na majina yetu yako kule.
Sasa kama wanajua mbona hawajawekea umeme, mabomba, na miundombinu sasa yote?
Hamna kabisa, ni hawajatuwekea.
Wewe unafanya biashara gani au unafanya kazi gani?
Mimi natengeneza jiko za hivi, majiko yale ya waya. Na kuokota makopo. Basi.
Kwa hiyo hapa mnakula nini?
Tunaenda kuhemia mirongo mwaroni.
Hii geto yenu vipi? Haivuji?
Hiyo haivuji.
Sasa mbona naona Maza anapiga vyombo sana?
Yaani ndo akiwa amekunywa ndo haoni anatafuta hela. Ndo haoni aibu, anaenda mjini kila mtu anambomu.
Na mbomu kila mtu. Kumbomu ndio kufanyaje?
Kumuomba hela.
Akiwa analewa inabidi wampe, si ndio? Akiwa amelewa hivi anaweza kukupigia nani chakula Mwamba?
Yeah. Anapika vizuri tu.
Kwa hiyo kama leo sasa leo mlikuwa mna mpango wa kupika nini?
Leo sasa alikuwa kwenye mihangaiko. Leo Ijumaa alikuwa kwenye mihangaiko ndo amefika sasa hivi.
Amekuja na shilingi ngapi Mwamba?
Ndio sijaangalia mfuko wake wapo.
Uko wapi?
Wapo.
Hebu kaulete mwanangu, kaulete. Mtazamaji, niko na Mwamba hapa nakwambia hata serikali inajua. Unajua ukishapiga ya mambo ya Arusha unaweza kuongea chochote. Ngoja sasa, mama ameshapiga matara ndinda, tuangalie kwenye mfuko wake kuna nini. Kumbe mnakula vizuri eh? Na nini tena?
Na chumvi tulikuwa hatuna. Zote hizi amepewa.
Hapo atakuwa ameomba. Ai bwana. Na chapati kaleta. Hizo zote kapewa hizo.
Hizi zote kapewa hizi.
Na buku mbili kapewa. Na kale kakitu alikokunywa amekuja nako.
Ako. Ako amenunua tu kwa jirani.
Jirani yupi?
Jirani huyo huyo mwanamke.
Yule mama pale naye anauza hayo mambo.
Yule anauza.
Kwa hiyo ndo jirani yenu. Kwa hiyo ukiishiwa chumvi unaenda kuomba pale.
Chumvi anaombaga huyo mke wangu. Mjini huko.
Kwa hiyo hebu nikuulize sasa, hapa mnapikia wapi? Mnalala wapi? Mnaishishije hapa ise?
Ndio tunapikia hapa.
Kukiwa na mvua vipi?
Mvua hapo mvua ndio zinakaribia sasa. Tuondoke huko.
Kwa hiyo mvua zikinyesha mnaondoka mnaenda kukaa wapi mpaka ziishe?
Tunatafuta hela ya chumba.
La, kumbe mnaweza kuishi kwenye chumba.
Ndio tunatafuta hela ya chumba.
Mvua ikishanyesha huwa mnahama mnaenda kwenye chumba, ikiisha mvua mnarudi hapa.
Hamna, yani tunaishi tu miaka yote.
Sasa ndo nakuuliza mvua zikinyesha inakuwaje? Au hiyo nyumba haivuji?
Nyumba haivuji.
Aha, na maji hayawaingilii. Kuna kipindi hili ziwa hili, unaliona hili ziwa hili? Kuna kipindi lilihama likaja mpaka karibu na barabara. Ilikuwaje kwenu nyie?
Sisi tulikuwa tujeje huko.
Sasa lakini maji si yalihama tu mwaka jana mwanangu.
Maji yalikuwa yanafika hadi kule. Mkaratusi hadi kule. Alikuwa anamwaga vifusi vifusi mpaka pakawa hivi.
Ndio hicho kipindi maji yalivyohama, nyie mlienda wapi?
Sisi tulienda Nera.
Nera kwenye chumba.
Tulikuwa naishi Nera pale mataa hapo, kuna sehemu tuna tulikuwa naishi nje.
Alafu maji yalivyoisha mkarudi. Mwanangu, naona balbu pale. Naona balbu, naona bendera, naona lipa kwa simu pale. Mwanangu, hiyo balbu inawaka umeme?
Hii hamna.
Ni urembo tu. Ehe. Bendera nani alikufungia mwanangu?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe ni mwanachama? Eh? Se.
Yeah.
Aha. Sasa tunakuona na tunaona maisha yako unayoishi. Unawaambia nini sasa wale wanaokuona?
Wanisaidie tu tutoke huko.
Niachie mume wangu. Sio maswali mengi kumoja mume wangu niachie.
Watusaidie tu watusaidie tu tutoke huko. Tumeshachoka sana huko. Maisha yenyewe kuishi bure.
Niachie mume wangu. Sio kumoja maswali mengi.
Kwa hiyo pia unatega samaki?
Yeah.
Niachie.
Kuna mgono na tunadumbukiza humo, tunatoa samaki.
Zile ambazo ziko kwenye kidumu hizo ni furwe.
Hizi ni furu.
Umezipatia wapi?
Humo humo hivi.
Okay. Na wale mbwa naona kama wanawatukuza, si ndio?
Ni mgono.
Hao mbwa mlikuja nao?
Eh, tulikuja nao.
Ehe, kwa hiyo mnawaamrisha kufanya nini?
Yaani mbwa. Yaani usiku ndo wanatulinda usiku. Mchawi asogei na mtu mbaya. Lazima tukibweka tunaamka. Tunaamka tunaona hamna mtu. Yaani mchawi anakuja kufanya mambo yao hapo.
Ah, kuna wachawi wanakuja kufanya mambo yao huko.
Eh.
Ah, wanakuja kufanya nini?
Wanakuja kucheza huku.
Wale wachawi wanaoruka na ungo.
Eh.
Na mnawaona?
Kama hatuwaoni. Mbwa ndio inawaona.
Sasa Ehe. Na umetisha sana. Ah, kuna ndugu zako kule Kigoma yawezekana wanakuona mwamba. Unawaambia nini?
Kule. Kule tu wanivumilie tu, nitakuja tu. Mwezi wa 12 nitaenda Kigoma.
Una muda gani hujarudi Kigoma?
Nilitokea 2019 sijarudi.
Toka 2019.
Sijarudi. Nilivyokuja sijarudi.
Wifi yangu vipi? Eh? Unapumzika kidogo? Ufunge mlango basi.
Naangalia hapa.
Eh?
Mama.
Duniani kuna mambo mengi magumu. Haya mambo yako huku duniani magumu. Lini ulienda Kigoma mara mwisho?
Nilitokea 2019 sijarudi.
Asa. Na mtani wangu usemi.
Eh?
Mtani. Vyote vya kwangu.
Unataka nini?
Yote na hapa bado.
Nini?
Unachapa usingizi mwanangu.
Ya.
Na hiyo yote. Nafikiri sina macho. Alisa.
Yeah.
Anatoka mlango.
Mme mpe.
Watunza huko sina sasa hivi. Sina muda huo.
Kwa hiyo hapa mnafunikaga na nini Hussein?
Hatufuniki na kitu.
Hamfuniki hapo? Kwa kawaida hili ziwa lina kenge, kuna mamba, kuna hatari kubwa ndani ya ziwa. Mnahakikishaje sasa hivyo vitu haviwadhuru?
Kenge inaogopa ni mbwa.
Ah, kwa hiyo
hapo na mamba zimeshamia huko kwa pinpoint.
Zinaogopa mbwa. Kwa hiyo mbwa wenu anaweza kuua mamba.
Mbwa anaua kenge.
Wameshawahi kuua kenge?
Eh.
Wakiwa wanawaletea?
Wakiwa wanaliacha huko.
Si kenge ni samaki wale wanaliwa?
Kenge hawaliwi. Labda ni wapikiaga.
Una katakata na wapikia mbwa wenyewe. Wanakula.
Anavyoishi. Kiusema kweli mimi nimeumia. Yaani mimi kama mkurugenzi wa Ardhi Mtaji, yaani I wish katika miradi yangu nikae na management yangu to discuss hii kitu, tuwapatie walau kaploti kadogo kwenye kujenga. Sasa hapo itabidi tushirikiane.
Da, yani umenipa bonge la surprise. Kwa sababu unaona najaribu kuongea najifinya finya, nacheka na nini, lakini ukweli hichi kitu kimenifinya moyo balaa.
Mimi nikiangalia hapa kuna baridi, lakini kuna kenge pia. Sio mahali salama kuishi binadamu anayepumua. Na mbaya zaidi, huyu mwanamke hana mguu.
Kama nilivyosema, mambo ya ardhi ni mazito, na ukiangalia hapa hata ukifuata sheria za ardhi zile, hapaswi kuishi hapa. Yaani kuna zile sheria za mipango miji.
Lakini pia ukiangalia hawa ndugu zetu inaonekana kama cha Arusha, alafu kidogo pombe sana kama zimewatoa kwenye mstari, unaelewa eh? Kwa hiyo huyu binadamu wa kawaida huwezi kulala sehemu kama hii. Ni sehemu ambayo kafunika tu nailoni yani. Yani ikija upepo inaanua inapeleka kule, wanabaki wako wazi kabisa. Kwa hiyo tunaomba pia na serikali yetu ione hili, wasio wanaruhusu watu kulala sehemu kama hizi, ni hatarishi sana. Likitokea la kutokea, udada anakimbiaje?
Ni mtihani kama ninavyokuambia. Yaani hapa ukiingia kisheria kama nilivyokuambia, sheria za mipango miji, hapaswi kuishi. Miundombinu ni mibovu, ni mibovu, ni mibovu. Na mimi ningependa kutoa wito kwa serikali. Najua mama yetu ni msikivu. Mama Samia ni msikivu kabisa kabisa na tunampenda sana. Akiona hii hali kama hivi, anaweza akafanya lolote lile. Na vile vile kuna ofisi za ardhi, mipango miji humo, watu kama hao ni wa kusaidia. Tutoe elimu kama kuna zile plots zinakuwa kwa ajili ya jamii, ziweze kuwasaidia watu kama hivi.
Okay, hata ukimpa plot anapafanya nini? Mtu anashinda amelewa, yani muda wote amelewa. Apewe kwanza elimu, akishapata elimu atafutiwe kazi au nini kifanyike?
Yaani cha kufanyika kwanza, namba moja, unajua mtu anaweza akashindwa kujenga kwa sababu ya stress, eh? Lakini unavompa plot, unamwambia bwana kiwanja chako hiki hapa, hata kama anafanya shughuli ndogo ndogo, anaweza kujikakamua kwa kununua simenti moja moja, mawe moja, mawe trip moja moja na vitu vingine vingine, lakini bado haitoshi. Support inahitajika ya hali ya juu kutoka.
Kwa hiyo unajua, nikwambie kitu, hata akiwa na ile plot ana uwezo wa kuweka hichi kitu pale akalala kwake kuliko hapa alipolala.
Yes, nakuelewa.
Umenielewa? Kwa hiyo naomba Ardhi ni Mtaji, hebu kaongee na management yako tafadhali, fanya jambo. Tutakuja na kamera zetu na Msodoki na waifu wake, tuangalie pale, tuone tunawasaidiaje kuanzia hapo.
Itabidi nifanye, sina namna. Nilivyofika hapa lazima nifanye hicho kitu. Taita ni management, tutadiscuss hiki kitu
Na huyu ni wa kwanza, kuna mwingine jirani yake pale tunakwenda.
na lazima tuende.
Okay, mtazamaji, hapa ni pembeni kabisa ya ziwa. Mimi ukiniacha hapa hata mchana huu mwenyewe siwezi kukaa, siwezi. Hapa sio sehemu sahihi ya kuishi, na kidogo kwa sababu ya pombe, mihadarati na vitu kama hivyo vimeshawahamisha yani. Kwa hiyo hawako tena kwenye ule uwepo wa kibinadamu. Yawezekana stress kweli zinawasumbua kama alivyosema mkurugenzi wa Ardhi ni Mtaji. Hebu kidogo kabla sijakuacha mwanangu, Ardhi ni Mtaji, tukumbushe.
Jina linajielewesha moja kwa moja. Ardhi ni Mtaji. Hii ni kampuni ambayo imesajiliwa kisheria kabisa, yani inatambulika kisheria, na ofisi zetu ziko Nyasaka Center pale. Tunahusika katika masuala ya ardhi. Tunataka tubase kwenye jamii. Tunajua kuna baadhi ya watu wanatumia professional zao za ardhi kujipatia kipato, haikatazwi, lakini sisi tunataka tubase zaidi kwenye kuisaidia jamii, haswa haswa kwenye kutoa elimu. Mfano kwa rafiki yetu uliokuja hapa, yaani tumpe yani madhara ya kukaa hapa, yuko juu ya ardhi, kuna madhara gani? Ili aishi sehemu nzuri anatakiwa aishije? Kwa hiyo tuna base sana kwenye kutoa elimu juu ya masuala yote ya ardhi, mipango miji, upimaji, hati miliki, vibali vya ujenzi, kwa sababu bwana mkubwa hapa tukifuatilia kibali cha ujenzi hana.
Amejenga hapa, kuna kilichojengwa kweli ukiangalia. Wakati nimeposti, kuna kitu nimeposti pale, ulikuwa unasema kwamba kuna mtu alikuja pale kwenye maonyesho akakwambia kwamba alituma milioni 100 za kununua kiwanja, lakini alipokuja alikutana na kiwanja kinacholingana kama cha Msodoki hapa. Kwa hiyo watu wamenifuata DM wakasema, Flora, alichosema huyo kaka ni kweli kabisa. Mwingine amesema mimi nilimtumia baba yangu mzazi akaniambia nanunua heka 15, nimeenda kukutana na kitu akifika hata nusu heka. Akasema mwingine akasema alitapeliwa Kigamboni.
Na binamu yake. Kwa hiyo wako wengi ambao wamepoteza hela kwa kupitia kwamba natuma hela nyumbani zikanunue ardhi. Jamani, kama umemwona bwana mkubwa hapa, fanya kumpigia simu namba
0658 16 24 35 au tufollow Instagram ardhi underscore, navyosema underscore kaika dash ka chini, ardhi_mtaji, tunapatikana Instagram.
Hussein. Hussein.
Basi fanya kumpigia, fanya kumfata Instagram. Huyu ni mtiifu sana, anajua kunyenyekea wateja wake, na leo amemwambia Msodoki atafanya jambo. Naomba akifanya jambo tuungane basi, tukaweke pale hata kanyumba hata ka slope. Ka slope hata milioni 1 inatosha kabisa. Asante sana. Hapana, kuna wadudu. Hey, hey, Msodoki. Nini kimeniuma?
Kuna mbu.
Mbwa niume hivyo.
Huku wapo wengi.
Naomba soda.
Tuendelee.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.